Pale kwamba wasimamie wenzao kama kocha mkuu, bado Yanga ina perform na tunapata magoli mengi mengi. Wewe kwa kikosi cha mabilioni ya pesa kile, hata nikakabidhiwa mimi rais wa hege wote Tanzania nende nikawasimamia wale wachezaji tena, haina haja hata kusimamia. Yani pale naelekeza Dube cheza pale, wewe Max cheza pale, wewe Mzize cheza pale, mimi naenda kunywa zangu maji nje, nikirudi mwanangu nakuta goli 6. Yanga hii rafiki yangu usiombe, kwa sababu sisi ambao wanabwabwaja sana ndo tunawataka sisi. Hawa watoto kabla hatujakutana nao leo walibwabwaja kweli kweli, lakini sema ambaye alikuwa anabwabwaja sana kwenye mitandao ya jamii, kila nikiangalia simuoni mimi. Mimi nilikuwa namtaka Morrison mimi Toto Tundo. Maana yule alikuwa anabwabwaja kwenye mitandao ya kijamii, alikuwa anasema ananihitaji mimi. Sasa jana kocha mkuu wa Ken Gold akaanza kumtetea Morrison, anasema kwamba sio anaumwa mapupu, sijui kakabanwa na pumu. Kwa hiyo mechi ya leo tarehe ushindi, hata mechi ya kesho dhidi ya Fountain Gate. Kama marefari watakuwa fair kule. Nasema mtoto wa Mudi apate ushindi kule, achomoki kule. Ila kama ataendelea kubebwa, tutakutana Benjamin Mkapa. Mimi na yeye man to man. Nitakachomfanya Benjamin na kwenda kubindua benchi zima la ufundi lile la watoto wa Mudi. Yaani kocha yule nakwenda kumsambaratisha. Kwa mechi hii imeisha. Nina mechi zangu Dar es Salaam kama 4 hivi. Na hii kitu kinachofuata waandishi wa habari tutakutana kwa Masaa ile. Baada hapo turudi hapo dhidi ya KMC. Tunasafiri tunaenda Kigoma, tunampata Mashujaa. Tukitoka kwa Mashujaa tunampata Pamba. Tutakaporejea Dar es Salaam wanaume wa Kulungwa, mtoto wa Mudi tarehe 8 huyu hapa atanieleza zile mechi anazoshinda. Na alikuwa anashinda kelele ama alikuwa anabebwa. Nimekwambia mtoto wa Mudi yule ni timu mbovu kwa kweli, ni janja janja tu jamani. Kama unavyoona jamani, leo nimeshinda, nimecheza mimi, kocha katangaza jana usiku. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba tuna kikosi cha mabilioni ya pesa. Sio nielewana, sijui nina kikosi cha mabilioni ya pesa. Yaani pale sasa tuseme benchi lazima, benchi zima la ufundi ili Yanga liondoke. Akabaki Chama na kwamba Chama tunakuteua sasa. Wewe kama kocha mkuu asimamie wenzie. Baada ya timu inapata ushindi. Au unaongopa ndugu zangu? Jamani, zilikuwa sasa kazi mtaani kwamba Yanga leo hawana kwenye benchi la ufundi hawana kocha anaenda kufungwa. Zilikuwa sasa kazi taarifa hizo. Haya tumepata magoli mangapi? Tena huyu kocha ndo amekuja na kipigo zaidi. Yaani 6 6 6 6. Kwa hiyo tuambie game is over, mechi imeisha. Sasa Ken waambiane anakacheza anakocheza. Mtoto yake sisi ndiyo Yanga. Mabingwa ni sisi, tena bingwa mtetezi mimi, makombe yote mawili bingwa ni mimi. Yaani hapa kidume kinacheleweshwa kula tu, lakini kula kuko pale pale, na maanisha ubingwa uko pale pale. Ila mechi hiyo ya tarehe 8 ni mechi ambayo nakwenda kutangaza ubingwa. Mtoto Mpanzu mama tena moja kati ya mtu ambaye amesababisha penalty mchongo pige nyumanjo. Mwisho siku yule akajidondosha kwenye eneo la kujidai la hatari. Mwisho siku refari kwa sababu naye alikuwa amechukua mlangula ndio akaruhusu penalty. Ndio maana nimekwambia hiyo tarehe 8 naomba asikosekana hata mchezaji hata huyu hata mmoja. Tena ikiwezekana hata bosi wao Mudi aje acheze uwanjani. Hiyo mechi na kwenda kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Kwa sababu mimi historia ninao ndugu zanguni. Misimu ya karibuni iliyopita hapo walikuwa na kocha mao mmoja alikuwa anaitwa Robert Nyenye mashahidi. Walikuwa wanamsifia, walikuwa wanasema bonge la kocha. Ametuchukua pointi 3 kule kwa Mkapa dhidi yangu mimi, akaenda kuchukua kombe la ngao ya jamii kwa Kwani Tanga. Tulivyokutana mimi na yeye tarehe 5, sijabijua benchi zima la watoto wa Mudi mimi. Kwa hiyo mimi ndo mkali wa hizi kazi. Ndio maana niwaambia, mwambieni watoto wa Mudi, mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 3 yule kocha tarehe 8 waje na mabegi na kimbinyiko Benjamin Mkapa na kwenda kumfurumusha mimi. Mimi ndo mkali wa hizi kazi. Mimi msimu huu nataka niweke historia kufurumusha mabenchi timu. Nilianza na Fountain Gate, nikatimua benchi zima. Sasa tarehe 8 nakwenda kubindua benchi zima la watoto wa Mudi. Sisi ndo wakali wa hizi kazi. Mimi nimesajili kwa kikosi cha bilioni. Hata kama kocha yumo sisi tunadunda humo humo. Wapi sasa Ken Gold alikuwa anataka? Wanakuambia Obe, wanakuambia Morris. Wanasema Ken Gold kasajili. Kusajili kupo aina nyingi, anaweza kasajili hata laini za simu ndugu zangu, kwani kusajili kazi. Hata wewe mwenyewe unaweza kusajili hata laini za simu. Hayo wako wapi walikuwa wanategemea? Kala la Yebo tena ndo kala kichapo zaidi. 6 6 6 6. Sisi ndio Yanga. Mimi ndio rais wa Heo Tanzania. Kitu kinachofuata kwa Masau Bwire Mbweni. Sisi ndio Yanga kaka. Hatuna mbambamba sisi. Pilipili ya shamba yoashia nini?